Mara pa wanawake ambao wamefanya mapenzi kabla hawajaolewa wakaanza kuuawa.
Hakuna.
Kama najiona misiba yatakuwa mengi. Kwanza utakuwa msiba wa dunia, kila unapopita wai, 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 wai. Watu tutakula wali, watu watakuwa wanatuambia Chinese nikupakulie wali, nishakula kwa jirani.
Hello.
Hey. Tutakula mpaka tutanenepa wengine.
Wala.
Nakuja hapo hapo dakika moja. Nakutisha, ogopa. Kwanza hapo basi hata 2000. Mara pa tukaamka tukakuta wanawake hawaombi tena hela na wao wamepata za kwao. Kama najiona kwanza, mimi naacha na kazi, nikuzurura tu, nikuzurura tu. Sasa namtafutia nani hela wakati wanawake hawaombi hela na wao wamepata za kwao?
Hello.
Mara pa tukaamka tukakuta tumetumiwa message kwenye simu zetu kutoka mbinguni, kifo kimefutwa, mwendo wa kuzurura tu mpaka mwisho wa dunia. Kama najiona kwanza, naamka mimi naenda kutafuta na mademu. Sasa unakataa kudate na mimi wakati kifo kimefutwa.
Hello.
Mara pa wanawake akaanza kulipwa na Mama Samia milioni 10 kwa mwezi. Kama najiona kwanza, mimi naoa wanawake wawili, tunakuwa tunapokea milioni 20.
Wewe unasemaje? Hakuna.
Sasa nakaa single kutafuta nini wakati wanawake ameshaanza kulipwa? Unajua kuna kitu nakuwa sikielewi kabisa, hakikai akilini kabisa mimi.
Labda wewe ni mwenda wazimu.
Kama Mungu alimuumba mama na mama alinizaa mimi, sasa mimi nakuaje tena huyo baba wa huko juu mimi namuita baba? Na mimi mama akisali usiku anakuwa naomba baba yetu uliye juu mbinguni. Sasa mimi kwa nini nakuwa na mimi nasali baba yangu uliye juu, baba yetu uliye juu mbinguni? Basi mimi ni mjukuu sasa. Sasa wote tukimuita baba, satakosa wajukuu. Basi mimi ni Mungu, mimi ni huyo babu huyo wa kule juu, atakuwa babu yangu kuanzia leo. Nitakuwa nasali usiku, babu yangu uliye juu mbinguni, naomba unishushie neema kwenye kazi zangu. Sasa mimi tena na mimi nikisema baba, ndio maana nilikuwa naomba sifanikiwi, kumbe mimi nilikuwa naomba baba. Ndio maana kila siku najiuliza, kwani nafanya kazi sifanikiwi na ninamuomba Mungu, kumbe mimi nilikuwa naomba baba. Sasa hivi nitakuwa nasali babu yangu uliye juu mbinguni, nishushie neema kwenye kazi zangu, amina. Sasa kwa tena mimi naanza